Shule ya sekondari ya John Baptist High School ambayo wanafunzi wote wamepata division 1 na 2 kidato cha 6 mwaka 2023 pia ilishika nafasi ya 7 matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2022. Inatangaza nafasi za masomo ya form 5 yatakayoanza rasmi Agasti mwaka 2023. Shule ni ya michepuo ya biashara, science na arts. Pia inatangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha tano. Shule ni ya bweni kwa wasichana tu. Shule ipo Boko Basihaya, mkoa wa Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni.
Shule ya sekondari ya wasichana ya John the Baptist iliyoko Boko Basihaya, Dar es Salaam inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Shule ni ya bweni tu na pia ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, kidato cha tatu na cha tano. Shule inafanya vizuri kitaaluma. Matokeo ya kidato cha sita mwaka 2023 wanafunzi walipata division 1 na 2. Shule pia ilishika nafasi ya 7 matokeo ya kidato cha sita 2022. Kwa kidato cha tano kuna michepuo ya sayansi, biashara na sanaa. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, maduka yote. Nyote mnakaribishwa sana. Shule ya sekondari ya wasichana ya John the Baptist iliyopo Boko Basihaya, Dar es Salaam.
Naomba niwape wito mmoja. Mmepata askofu leo. Kama alivyosema Baba Askofu Ezekiel kwamba huyu sio malaika, ni binadamu. Kuna wakati atachoka kama mtu. Naomba mumtie moyo. Kuna wakati atavunjika moyo. Ninaomba ninyi msimame mahali pake kumuombea. Msiangaliane kwa tofauti zenu wala za makabila yenu wala za asili mlikotokea. Mwangalieni Yesu Kristo msalabani na kanisa lake. Msikilizeni kiongozi wenu. Iweni na kiu kubwa ya kuifanya Moravian kuwa kanisa kubwa linalopeleka injili kila kona ya nchi. Muone furaha kuwaona watu wanakuja kwa Yesu kupitia mahubiri yenu. Na wakati wote mhubiri amani kama Baba Robert anavyofanya. Mlifanye taifa hili kuwa taifa la amani, kimbilio la kila mmoja, na kila mtu kutoka mahali popote mwenye shida na tabu zozote apaone Tanzania kuwa mahali salama pa kuishi. Tukifanya hivyo, tutaendelea kuimarisha umoja wa taifa letu na tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kusisitiza maridhiano kwenye taifa letu na kuwafanya kila Mtanzania kuishi kwa daraja linalofanana. Mheshimiwa Rais amekuwa muumini na analifanya hilo kwa vitendo. Baba Askofu Robert alilieleza hilo mwezi wa kwanza akiwa anafunga semina la kuwafanya Watanzania kuwa wamoja. Tuna taifa zuri Mungu ametupa, tena ambalo lina makabila mengi. Hapa tunapokaa hakuna mtu anamuuliza mtu kabila lake, tunajuana kama Watanzania na Utanzania wetu ni mtaji wa kujiletea maendeleo. Tusikubali kwamba dini zetu ziwe sababu za kugawanyika kwetu, wala vyama vyetu vya siasa visiwe sababu ya kugawanyika kwetu. Tupendane kama Watanzania.